Baada ya mwezi mmoja wa kufunguliwa kwa kituo cha kutetea haki za kibinadamu dhidi ya dhuluma tofauti tofauti na shirika la Haki Afrika kwa wakazi wa Taita Taveta, shirika hilo sasa limetoa takwimu za mwezi wa kwanza.
Suala ibuka ni kuwa zaidi ya kesi 30 kuhusiana na unyanyasaji wa wanawake na masuala ya kesi za ardhi zimezidi kushuhudiwa kulingana na afisa mtendaji wa shirika hilo.
Imekuwa tu mojawapo za kaunti ambazo zinapata changamoto kibao kuhusiana na maswala ya haki za kibinadamu, kuanzia tu ukiukaji wa sheria za ukiukaji wa maswala ya unyanyasaji wa wanawake, maswala ya kesi za shamba na pia vifo tatanishi. Hii leo nimeweza kufika katika kituo hichi ambao kilifunguliwa mwaka huu tarehe 18 Januari na shirika la Haki Afrika kuweza kutetea tu haki za kibinadamu eneo hili, na hii leo nimefika tu hapa kuweza kupata taswira kamili. Je, ofisi hii imepata kesi ngapi na kesi ngapi ambazo zimeweza kutatuliwa? Na pia nimefika tu hapa eneo hili niweza kupata tu hisia kutoka kwa wakazi wa eneo hili. Je, afisi hii imeweza kuwasaidia ama hali bado ni ile ile?
Nikaambiwa kuna ofisi imefunguliwa huko upande wa Sofia, kama unaweza kwenda nenda ukasikie, waeleze shida zako, alafu watakutatulia. Sasa leo ndo nimefika hapa, nikamwelezea ofisa, ofisa akasikiza kwa makini sana na akanielekeza vile amenielekeza vizuri, na bado amenielekeza mahali ambapo nikifika kama sijatatuliwa mahali amenielekeza, itabidi tena nimrudishie majibu. Kotini unajua ni pesa kufungua faili, mwingine hawezi, inabidi ile kesi inamkanyagia mpaka ananyanyaswa. Yule mnyonge hataweza kwenda kupiga hatua kwa sababu ya pesa.
Wazee wengi wameachia kina mama majukumu. Sasa kina mama inawashinda, unakuta mzee naye amepotea. Sasa unapata sasa mama atapeleka kilio chake wapi? Analeta kilio chake kwa hii social justice, ndio analeta kilio chao. Na nashukuru kwa sababu wanapokuja hapa wanakuwa na nia kwamba wanafanyiwa haki.
Tangu tufungue hii ofisi tarehe 18 Januari mwaka huu tumepata cases karibu 30, na hizo cases nyingi wapo ni cases za mashamba na cases za mambo ya wanawake, mambo ya wanawake kunyimwa haki zao, mambo kama wanawake kunyimwa haki za kuwa na mashamba, mambo kama tunasema ni gender based cases really. So hizo ndio pia tunaona pia zinakuja nyingi, sababu unapata mara nyingi watu ambao wanatufuata hapa hivi ni wamama.
Kutoka kwa wakazi wa eneo hili wanasema tangu kufunguliwa kituo hichi wameweza kupata usaidizi ili waweze kupata haki zao. Wanasema haswa dhuluma za wanawake zimezidi kupanda katika eneo hili na wana matumaini kwamba kituo hichi kitaweza kuhakikishia kwamba watapata haki zao. Kate Simiyu, Runinga Citizen, Sofia Voi.